Dar es Salaam, Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika, dunia nzima, popote pale ulipo, karibu tena kwenye show za NBC Premier League. Yanga Sports Club wakicheza na Wanankurukumbi ni Zaire Mainde Kagera Sugar, muhimu Djigui Diarra akiwa mbele ya nahodha wake Bakari Nondo Mwamnyeto, tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kuingia dimbani kupapatuana papatuana na Kagera Sugar. Le Manispaa ya Bukoba na Yanga kupata goli 1-0 likifungwa na Faisal Salum Abdallah Fei Toto ambaye anakosekana kwenye mchezo wa leo kutokana na kuwa na idadi ya kadi tatu za njano. Kikosi cha Yanga hiki mabadiliko si makubwa sana, anakosekana tu Faisal Salum ambaye alianza kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar pale Manungu Turiani Mvumero. Yes, huu ni kocha mkuu wa timu hiyo Nasruddin Nabi. Kikosi cha Kagera Sugar hiki mbele kule Hamis Kiza Diego pamoja na Hassan Mwaterema wakianza mbele kule. Msimu huu bado Tambwe ndo ana magoli 14, pengine inaweza katokea jambo. Kocha wa timu ya Kagera Sugar Francis Baraza niko huu. Filimbi ya mwamuzi Abdallah Mwinyi Mkuu kutoka Singida ikiashiria tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza, uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, NBC Premier League. Kipiga moja kwa moja chini chini kule, wanatangulia Kagera Sugar. Nini? Offside. Mwamuzi anasema ni offside. Mohamed Mkono na alikuwa amesha zidi Hassan Mwaterema fundani kule, kazuri Yaniki Daruga likuwa juu sana lile ya Sure Boy. Kadi ya njano kunyanyua daruga lake juu na kuhatarisha usalama wa Yusufu Dunia Lwenge. Ndio nawaambia nitapambana juu chini. Weka pembeni sasa huku kwa Mbundo, offside. Kiona vema mwamuzi msaidizi nambari 2 kutoka Mtwara. Si karibu hivyo. Saidoo cheza na kamata goalkeeper Ramadhani Chalamanda. Hassan Mwaterema amepigwa shuti la mbali kubwa. Bemba gangamara gangamara kule. Mwamuzi la Jasaji ndio ilikuwa hakuna namna. Daraja la kwanza na Namungo akapanda nayo. Giza ndani kule. Oh! Cheza uzuri Chalamanda bado. Mayele kaitoa nje huko kwa Showboy. Ameweka kwenye njia. Anajitengenezea auto lakini anakaa uzuri Kagera Sugar. Siona wameanza haraka haraka tena Yanga. Juma Shaban kamkomba mmoja kama anakula ugali mlenda. Kaingia nao ndani. Juma Shaban anapanda nje. Alipiga zile chenga za ugali mlenda. Chenga za kukomba zile. Kufika kwenye eneo la tukio akatumia gobore kupiga sungura. Gobore tumia kwa tembo. La kutokea mwana la kuniuliza. Saidoo tumbukiza ndani kule kinaikataa ile. Dala mfuko. Faridi Ambundo mkia tena Faridi. Anageuka nayo ndani ile. Bado Farid Mussa na Faridi. Oh! Mabeki wawili wa Yanga wote walipanda mbele. Yuko kwenye nafasi ya kugusa ile lakini akachelewa Mayele kama ambavyo alichelewa Bangala. Beki wa kushoto wa Yanga Farid Mussa akimlipa Juma Shaban Don Ntibazonkiza. Mkiza kubwa ndani kule. Gonga kazuri anakamata golikipa Ramadhani Chalamanda. Kodi ya kucheza michezo yote kwa dakika zote. Kuna chakadi sabu wala kuumia. Saidoo tumbukiza kubwa ndani huku. Oh, Mayele! Ni yeye yule yule. Haya ni mambo Mayele amezoea kufanya. Amefanya, anafanya sasa na ataendelea kufanya. Kama ningelikuwa natangaza Kikongo basi ningesema oyo ezabi loko Mayele asala kamikono nyoso azalile lo okosa la moloko mususu. Lakini kwa sababu sitangazi Kikongo basi sisemi. Anaenda kutetema kule pembeni. Tusubirie ng'ombe mwingine. Yanga wanatangulia uwanja wa Benjamin Mkapa. Kosi la Saidoo Ntibazonkiza.
Chalamanda karuka tu hivi bila hata kugusa mpira ule. Mayele akawaambia haya ni mambo huwa anayafanya. Amefanya, anafanya sasa na atafanya tena. Ndo Wakongo akatengeneza msemo wao. Oyo ezabi loko Mayele asala ka mikolo nyoso. Ezalile lo na wakosala mokolo mususu. Saidoo imewekwa tena huku kwa Ambundo. Dickson ndani ya box anajitangulizia mwenyewe. Ambundo anaingiza ndani kule. Imekosa muunganishaji wakati huu. Mwijage huyo kumkamata shughuli. Mwijage Kiza amefungwa pembeni. Hajamuona maskini. Wamepata free kick lakini Kiza alifungua nzuri sana ile. Kocha Baraza ukimtazama tu mdomoni anasema kwani unacheza mpira mgumu? Kiza alishafungua ile, alikuwa haina haja ya kuondoka na kijiji kizima. Kiza pia yuko pale. Mwijage pia namuona, piga moja kwa moja la kazuri na kamata goalkeeper Djigui Diarra. Muhelo anapoteza mpira kiwepesi kabisa ile. Haya, Saidoo. Saidoo anaipiga mbali. Au alimchungulia kipa. Beki tu ndo katokea hapo hapo. Haya, Jackson jaribu shuti la mbali na linaenda mbali kweli. Imefika kwa Saidoo. Anaondoka na kijiji kizima, anaenda ndani kule kwa Mayele. Kona. Wakati huo yuko chini. Kuna namna aligongana na beki yule, alikuja mzima mzima. Yuko kwenye njia huku. Yusufu Dunia yule. Yusufu Dunia Lwenge. Kaona huyu bwana ukimwachia hapana, bora utoe nje. Shoboy. Aucho kaja pembeni huku. Daktari kaitumbukiza nzuri sana ndani ile. Gonga! Yani Kibangala puchupu. Alituliza nzuri ile. Akapima kimo kile cha Bangala akamwambia hiyo hapo. Lakini target yake ilikuwa sawa sawa ya Nikilita. Faridi kamwekea ndani Fiston Kalala Mayele. Cheza nzuri Ramadhani Chalamanda. Aucho. Na kutoka Singida na filimbi yake Abdalla Mwenye Mkuu akiashiria kwamba sasa ni mapumziko. Premier League. Yes, ligi kubwa kabisa kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na huu ndio uwanja mkubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati, na hiki ndio kituo kikubwa kabisa cha televisheni Afrika Mashariki na Kati. Na ni kule nikikaa nzuri mfuko Saidoo kisukumwa na Yusuf Dunia Lwenge, fiki kwa kipata Yanga, kama ameitafuta na kuipata basi tuone kama ataitumia vyema. Faulu moja tu kati yao katika kucheza. Godfather Bujumbura, Saidoo Ntibazonkiza anaweka ndani ya Mayele. Fiston Kalala Mayele, bila shaka moyoni mwake pale anaongea kikwao. Kama ni Kiswahili angesema hapa leo hawatoki, lakini kaenda kutetema. Ningelikuwa natangaza Kikongo ningesema leloto kobe tabango, yani leo hawachomoki hapa, lakini ndo vile Kiswahili, kwa hiyo sisemi. Mashabiki ndio hivyo tena, wote wamenyanyuka. Magoli mawili yote akipiga vichwa. Ramadhani Chalamanda angefanya nini tena? Ameruka kwa kadri ya uzito wake, na hapo ndipo alipoishia. Goli lake la 9. Eto. Yusuf Dunia, pasi maridadi sana hiyo. Mchezo wa kwanza kabisa Mayele tunamwona anatetema hapa, ilikuwa dhidi ya Simba. Kadi ya njano, Nasoro Kapama anaingia. Kwa hiyo amtoe, pengine urefu wa Nasoro Kapama unaweza ukasaidia kwenye mipira ya juu mbele ya Mayele. Anaingia Nasoro Kapama, anaingia Baraka Yusuf. Amesikiza Kuwasalimia mashabiki wa Yanga. Haya, Mayele cheza golikipa. Ana sifa za beki wa zamani. Pale beki mwanangu anatuliza moja fumu mbele kule. Tuliza fumu. Victor Costa ndo alikuwa anatulia nao. Hamis Yusuf Waziri. Imewekwa nzuri sana ile kwa Saidoo. Saidoo! Godfather wa Bujumbura. Saidoo Ntibazonkiza anashindilia msumari wa moto ule watatu. Kwa kiwango cha Kagera walitegemea ungekuwa ni mua bungara, yani ule mua mgumu. Umeonekana ni wa kawaida tu, tena mtamu hadi kwenye kifundo. Wanaongeza pointi tatu baada ya tatu. Saidoo Chalamanda kilichompeleka mbele bila shaka hata yeye hajui ni nini. Akajikuta anapishana na mpira ule. Yeye anaenda mbele, mpira unaenda kwenye nyavu. Saidoo amekuwa wa moto sana kwenye michezo hivi karibuni. Ana assist na kufunga mchezo wa pili mfululizo. Ana assist na kufunga mwenyewe wa timu ya Mashujaa. Nafasi ile kwa Kagera, piga ndani, kwenda nje namna gani? Iko Mashujaa kule. Ni kocha fundisha mechi dhidi ya Ndanda kule, amesimamia timu yake, anaona moja bila mambo ya oi mazuri, akaingia akafunga. Saido. Godfather Bujumbura. Saidoo kwenye nafasi, Saidoo cheza na bongo goalkeeper. Jaribu na kauzuri tena na kamata Ramadhani Chalamanda. Makambo kiingia nafasi ya Mayele. Ambundo akienda kwenye bench na kumpisha Mauya, bila shaka wanaongeza watu wa katikati. Bedi Katonda anaingia nafasi ya Luhende. Jilipua huku. Meshaka Abraham akiingia nafasi ya Ali Nasoro Idi Ufudu. Teza mpira ule. Bedi Athmani Katonda ambaye ni winga wa kushoto. Cheza maridadi sana ile daktari wa mpira. Anaonyesha kwamba hii inaitwa Christapen. Nafasi unavyoonyesha. Hii ndio foul ambayo amechezewa Salma Abubakar Shaboy. Fiki kuna piga Yanga. Kutumbukiza ndani huku Makambo ndani ya box anataka kupiga chenga, imemgomea ile. Amesahau kwamba yule anaitwa Nasoro Kapama. Saidoo Shaboy. Makambo iko wapi? Kapewa Makambo, offside. Offside ya Maka cheza foul. Na bila shaka ni foul. Ndio. Juma Shaban. Kibendera kiko chini sasa. Makambo anatafuta mtu ndani, hamna. Herite Saidoo kaua sungura na Saidoo ameiona ndani kule, cheza maridadi sana golikipa Ramadhan Chalamanda kwa mipira mwenyewe. Eric Mwijage ameweka maridadi ile pembeni sasa, nafasi kwa Kagera Sugar. Anaonao mwingi wameutoa nje. Rudishwa tena Aucho. Shua Boy ataiweka kwenye njia, naam, ndio nafasi ile kwa Saidoo. Saidoo cheza golikipa maridadi kabisa Ramadhani Chalamanda. Poteza daktari wa mpira Aucho. Dr. Aucho ameweka kwenye njia ile kwa Makambo. Makambo lo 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 lo. Badilishe jina maana Makambo moja tafsiri yake ina tafsiri kadhaa, lakini moja ni matatizo au shida. Kwenye mpira lolote linatokea. Imeingizwa ndani kule, jaribu shuti ambalo linakwenda nje lile. Mapinduzi Balama anarejea NBC Premier League. Pale katikati amepatendea haki. Anampitisha Mapinduzi na Saidoo pia anakwenda nje.
Amua kuongeza mashambulizi mwenyewe, kaiweka maridadi sana ile. Mwaterema Hassan, Mwaterema anaitumbukiza ndani kule. Kauzuri Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto. Wapo mashabiki wa Kagera pia. Sheikh Mngazija, Mwinyi Zahera Papa, Eric Mwijage anajaribu shuti la mbali kule, kwenda mbali vile vile. Nasoro Kapama, hehe, Heritier Makambo ameiweka kwa kipenseli Balama, Eric Mwijage, naam. Abdalla Mwenye Mkuu hajataka hata kuzidisha sekunde, muda wake ulipofika akamaliza. Pointi 3, magoli 3 yakienda kwa wananchi, wakiendelea kujivuta juu kule. Dakika 90 zikimalizika hapa Benjamin Mkapa, Yanga magoli 3, Kagera Sugar 0.